Huwa inaelezwa kwamba mwanadamu yote akizaliwa huwa anazaliwa na dhambi ile ya asili. Yaani ukizaliwa leo hii unakuwa na ile dhambi ya asili. Sasa kocha Mecky Maxime yeye anasema Mtanzania yoyote akizaliwa anazaliwa akiwa kocha. Yaani Mtanzania akizaliwa leo tayari yuko certified as a coach. Kwa hiyo Watanzania wote ni makocha. Na kwa hiyo wewe ukileta kocha kwenye timu yako, lazima hao makocha wa kuzaliwa wamkosoe. Yaani kwenye timu yako ukitafuta kocha ukamleta, kuna makocha wa kuzaliwa ambao ni Watanzania wote, yeye lazima atie neno. Yaani hiyo haikwepeki. Na ndicho kinachoendelea sasa hivi katika klabu ya Yanga, ambapo kocha wao Romain Folz amekuwa akikosolewa licha ya kwamba jamaa takwimu zake ni nzuri tangia aanze kuifundisha Yanga, na sasa hivi tayari keshaiongoza Yanga kwenye mechi 4 rasmi, na katika mechi zote hizo 4 ameshinda gemu 4 zote, na pia amefunga magoli 9 akiwa hajaruhusu goli hata moja. Na kwenye mechi hizo 4 ameshinda mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya mpinzani mgumu Simba. Kwa hiyo in terms of results, kocha Folz anazipata, lakini baadhi ya washabiki wa Yanga na makocha wa kuzaliwa, yani wa Tanzania na wachambuzi mbalimbali wanaona ni kocha ambaye hana performance nzuri, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Yanga washazoea kuwa na performance nzuri ambayo inakuwa inaendana na results. Ila kwa sasa hivi results inapatikana, ila performance ndio hiyo watu hawajaridhishwa nayo. Na kitu pekee ambacho nilikisikia ni kwamba kocha huyu kuja Yanga, mtu ambaye alimpendekeza kwamba Yanga chukueni mali hii, ni kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger ambaye ni Mfaransa mwenzie. Kwa hiyo subiri tuone kwamba Wenger alikuwa sahihi au makocha wa kuzaliwa yani wa Tanzania ndio wapo sahihi. Lakini sidhani kama itakuwa ni kitu kigeni kwa kocha huyu, kwa sababu ukiangalia hata kwenye CV yake timu nyingi alizozifundisha alikuwa anakaa msimu mmoja mmoja, na zingine alikuwa anakaa miezi mitatu, yani hamalizi hata msimu. Kwa hiyo kufukuzwa yeye sio jambo la kumshtua.